Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. E bwana, mambo vipi? And hopefully ya kwamba uko poa na nikukaribishe. Hii ni AtherTV. Mimi naitwa Arthur King, nikushukuru wewe ambaye umesubscribe na kuhakikisha kwamba unakuwa na sisi ili kuenjoy na kupata matukio mbalimbali ambayo yana happen. Lakini leo nimekusogezea karibu story ya mzee mzima Harmonize. Wengi tunafahamu ya kwamba baada ya Harmonize kuchomoka katika lebo ya WCB kumekuwa na maneno mengi kumhusu msanii huyo, lakini wengine wakidai ya kwamba huenda Harmonize akamaliza bifu iliyoko kati ya Diamond Platnumz na mzee mzima Ali Kiba au sio bana. Lakini turudi nyuma kidogo. Unajua kabla ya Harmonize kukua kimziki, wengi tunafahamu ya kwamba mtu ambaye alikuwa anampa competition au alikuwa na mashindano makubwa na Diamond Platnumz ni Ali Kiba au sio bana, King Kiba, wengi ambao wamezoea kumuita hivyo. Lakini taarifa ikufikia kwamba mambo yamekuwa sio mambo na hali sio hali. Harmonize imeonekana ya kwamba amevuruga competition hiyo, ameingilia pale na kuchukua baadhi ya mashabiki kutoka katika upande wa WCB na upande wa King Music Record, na maanisha Ali Kiba, na kuwavuta kwake. Hivyo basi competition kati ya watu hawa wawili imeonekana kupungua na mashabiki wameonekana kuvuta nguvu sana kwa mzee mzima Harmonize. Hapa kuna baadhi ya mambo of course mtu yaangalia, alafu tutaweka conclusion kwamba je, ni kweli Harmonize ameivuruga competition au ameondoa ile vita iliyokuwepo kati ya mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Juzi kati kulikuwa kuna mechi ya Taifa Stars uwanja wa Taifa pale wakicheza na Burundi, ambapo Stars waliibuka kwa goli 3-0 kwa upande wa matuta au sio bana. Lakini katika uwanja huo wa Taifa ambapo Harmonize na yeye alitokea akiwa na mpenzi wake Sara au sio bana, akapiga nyimbo mbili tatu pale kama Kwangaru, Kainama na Never Give Up, na watu wengi walimshabikia sana na kuonyesha kwamba Harmonize amekuwa na mashabiki ambao wako katika upande wote mbili, yanamaanisha mashabiki kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia hata mashabiki kutoka kwa upande wa mzee mzima Ali Kiba. Lakini mjadala mkubwa uko hapa. Mara baada ya mechi hiyo kumalizika, moja ya chombo cha habari ilifanya interview na baadhi ya mashabiki ambao walihudhuria katika mechi hiyo Stars pale uwanja wa Taifa na kuulizwa kuhusiana na Harmonize. Mashabiki wengi wanadai ya kwamba sasa hivi hakuna competition kati ya Diamond na Ali Kiba. Competition kubwa iliyoko ni kati ya Harmonize pamoja na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, ambapo wengi wameonekana kumsifia sana Harmonize kutokana na nyimbo zake nyingi ambazo of course amekuwa akizitoa na zimekuwa zikifanya vizuri na kudai ya kwamba Harmonize ana nyota na anaweza. Je, ni kweli? Hem, niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section kuhusiana na issue nzima hiyo ya Harmonize. Lakini pia hata baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiongea na wakipiga story kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakidai ya kwamba huenda Harmonize ameondoka WCB kwa wema, lakini pia wengine wakidai ya kwamba atakuwa ameondoka labda kwa shari hivi. Lakini pia hata meneja Diamond Platnumz alishawahi kufungua kwenye block 89 ya Wasafi ya kwamba Harmonize anataka kutoka, lakini kuna mikataba fulani hivi ambayo of course ndio inayomshikilia. So baadhi ya watu wanadai ya kwamba Harmonize akija kuachia kazi na Diamond akiachia kazi at the same time, watu watawafanyia comparison kubwa sana na watawashindanisha, na kutakuwa na mashabiki wa upande wa Harmonize, lakini pia kutakuwa na watu kama kawaida ambao wamekuwa wakimsupport Diamond Platnumz. So kwa hali hiyo inaonekana Ali Kiba atakuwa hana chake kwenye mziki hapo. So kwa hivyo inaonekana sio vizuri sana au hali sio nzuri kwa upande wa Ali Kiba. Kutokana na nini? Wengi tunafahamu ya kwamba kabla ya Harmonize kuja kuwa mkubwa, competition kubwa ambayo ilikuwa inasemekana na ilikuwa inaongelewa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo watu wengi wamekuwa wakimkompea, wakimshindanisha Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande huu sasa inaonekana competition imehamia kwa Harmonize na Diamond. Lakini kwa upande wa Ali Kiba amekuwa kimya sana na amekuwa hatoi nyimbo ambazo mashabiki zake sometimes wamekuwa wakilalamika kwamba Ali Kiba amekuwa kimya sana, hatoi nyimbo, anakaa mwaka mzima hatoi nyimbo, hana kolabo nyingine. So kwa design hiyo inaonekana mashabiki wengi watavutiwa sana na Harmonize na hivyo kuleta competition kubwa kati ya Harmonize pamoja na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Lakini hebu niandikie hapo chini kwenye comment section kuhusiana na issue hiyo kwamba huenda Harmonize na Diamond Platnumz kwenye competition hiyo huenda wakamfunika au wakampoteza Ali Kiba kwenye game ya Bongo Flava. Hebu niandikie hapo chini, lakini pia usisahau kucomment.
Na kubonyeza alama subscribe kama bado haujasubscribe. Lakini kama haumfahamu vizuri Harmonize, leo nitakuletea au nitakuambia historia nzima ya Harmonize kuanzia alivyoanza mziki mpaka hapo alipofika. Harmonize alizaliwa huko Mtwara katika kijiji cha Chitoholi ambako alisoma shule ya sekondari Mkundi iliyoko mjini Mtwara. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Harmonize alielekea jijini Dar es Salaam ambako huko alijipatia riziki yake kila siku. Mwanzoni alianza kubeba maji ili kupata chakula chake cha kila siku, lakini pia alianza kuuza kahawa kwa wafanyabiashara wengi na wakazi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kabla ya sauti yake kutambulika mitaani, kisha baadaye kuchukuliwa na Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Harmonize alianza kujishughulisha na mziki mnamo mwaka 2011 ambako alitoa nyimbo mbalimbali, lakini hazikuweza kupata umaarufu mkubwa hadi pale ambapo alikutana na Diamond Platnumz mwaka 2015 ndani ya ukumbi wa Dar Live na kuanza kufanya mziki pamoja na Diamond Platnumz chini ya lebo yake ya WCB. Baadhi ya nyimbo zake ni pamoja na Aiyola, Bado Matatizo, Happy Birthday, Niambie, Atarudi, Kwa Ngwaru na nyingine nyingi ambazo zimempatia umaarufu mkubwa na tuzo mbalimbali, ambako mpaka sasa Harmonize anachukuliwa miongoni mwa wanamuziki wakubwa na waliofanya vizuri katika gemu wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa wanaokua kwa kasi barani Afrika. Harmonize amekuwa mwanamuziki wa kipekee na wa kuigwa na wanamuziki wengine kutokana na hali yake ya kujali watu wasiokuwa nacho na kuwapa kidogo anachokipata. Lakini pia Harmonize amekuwa akijishughulisha kwenye mambo mbalimbali ya kijamii ambayo yenyewe yamemfanya kuwa miongoni mwa wanamuziki wa Bongo Flava wenye historia kubwa na wenye kupendwa na washabiki wengi nchini Tanzania, Afrika, lakini pia ulimwenguni kote. Huyo ndio Harmonize ambalo jina lake kamili anajulikana kama Rajab Abdul Kahali kutokea Mtwara, ambapo wengi wanamfahamu kama Konde Boy, Harmonize, Harmolove.